Shalom wapendwa wote, jina la Bwana lipewe sifa, asifiwe Mwokozi. Sasa ni wakati mwema ambao tunaishi, nyakati zilizotabiriwa ya kwamba zitakuwa nyakati za kuinuka kwa kanisa, nyakati za unabii za kuondoka kwa kanisa duniani. Mungu ameshuka naye anataka na analiendea kanisa kwa badiliko la umilele, kisha uje ule unyakuo. Hili badiliko litakuja likiwa pamoja na badiliko kwa makanisa na badiliko kwa serikali. Hili badiliko la milele mtamwona Mungu akitambaa akibadilisha dunia ili wanadamu wawe watakatifu, naye akiwafundisha utakatifu. Kisha mtaona jua likitiwa giza, mwezi hautatoa nuru yake, na mwana wa Adamu aitwaye Yesu mtu wa Nazareti, Yeshua, ataonekana mawinguni, na walio na Roho Mtakatifu wamejawa neno la Mungu ndani yake na wamejawa na Roho Mtakatifu. Hao ndio watakaosikia sauti ya parapanda katika roho. Yaani, unaona jinsi watu wanavyosikia sauti ya Mungu. Huyu tunaweza tukawa pamoja watu wawili, wewe ukasikia sauti ya Mungu, mimi nisisikie, maana sikio lako la rohoni limefumbuliwa. Sasa jiulize, kama sikio lako linasikiliza vitina na miziki ya kidunia, sikio lako linasikiliza nyimbo za kidunia, sikio lako linapenda kusengenya, linasikiliza uovu, je, utasikia sauti ya Mungu ama hutamwelewa? Ndio hivyo, watakatifu watasikia parapanda katika roho, maana itapulizwa na kiumbe cha rohoni kiitwacho malaika wa saba. Hiyo parapanda ukisikia, mwili utasisimka na utageuka, utaanza kuwa transformed. Transformed ni kufanyikaje? Utafanyika kama Eliya. Ndio maana siku za mwisho tunapita viwango vya kina Eliya. Maandiko yanasema Eliya alikuwa ni mtu aliyeomba bila kukata tamaa. Je, wewe unakata tamaa? Kitabu cha Luka kinasema ombeni bila kukata tamaa. Maanisha omba kila siku na unaomba utakatifu. Maandiko yanasema wengine wanaomba tamaa zao. Ndio maana mnaomba wala hampati. Ni kwa sababu mnaomba tamaa zenu. Naye huyo ni Yakobo analiambia kanisa. Lakini Yeshua mtu wa Nazareti, mwana wa Miriamu, ambaye ni mwana wa Mungu aliyeukomboa ulimwengu, akasema, salini hivi, muombapo msipayuke payuke kama Mafarisayo wafanyavyo njiani ama kanisani, wanaomba kwa microphone, oh Jehova, Jehova. Msiombe kama hao, bali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama juu mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, bali usitutie majaribuni, bali utuepushe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Tuliambiwa tuombe hivyo. Horakisai glory sima. Tuliambiwa tuombe hivyo, lakini tena kulingana na waliojaribu kuomba hivyo, akiwemo mtume mtakatifu na mwema Paulo. Paulo alijaribu, lakini akagundua kwamba hatuwezi kuomba hivyo. Ni vigezo, sio maombi. Ni vigezo vinavyohitajika kuwa kwenye maombi yako. Lakini Paulo alivyojaribu Akaona kwamba hatuwezi. Akasema katika kitabu cha Warumi 8:26 ya kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, ama sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, bali Roho hutuombea jinsi ipasavyo kwa kuchunguza moyo na kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo hujui kuomba, unapookoka tu hujui kuomba, lakini unagundua kwamba na sio kwamba Roho atatusaidia tu katika kuomba. Maandiko yanasema Yesu akawageukia makutano akawaambia. Yesu akawageukia makutano akawaambia ya kwamba ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Yaani wewe hauwezi ukaomba, hauwezi ukaokoka pasipo Yesu, Yeshua ndani yako. Ndiye atakaye kuombea, ndiye atakaye kufafanulia Biblia vizuri. Ukisoma atakuwa anafungua ufahamu wako, lakini anakaa ndani yako. Kwa nini akae ndani yako? Maandiko yanasema, Baba, nataka hawa wawe pamoja nami popote nitakapokuwa, naye mtumishi wangu awepo. Yaani popote ambapo Yesu Kristo wa Nazareth atakuwa, wewe ukue. Itakuwaje? Yesu tunamjua ameshaingia katika ufalme wa mbinguni, naye anaandaa makao ili, maana maandiko yamesema, ili utakapotoka duniani katika unyakuo wa Bwana utakaa atakakokaa. Lakini maandiko yamesema ya kwamba Ufunuo inasema, tazama makao ya Mungu yamekuwa pamoja na binadamu, pamoja na wanadamu. Makao ya Mungu yamekuwa pamoja na wanadamu, lakini anakaa vipi? Anakaa ndani yako. Watu wengi walimfuata Kristo mwana wa Mungu Yeshua, wakitaka wafundishe habari za ufalme wa mbinguni na watakavyoweza kuingia. Aliwajibu akasema, ufalme wa Baba yangu unakaa ndani yenu. Akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, jina lako ulilonipa nimewajulisha, na neno lako wamelishika. Baba, jina lako ulilonipa nimewapa, na neno lako wamelishika. Inamaanisha Baba, jina lako ulilonipa nimewapa, na neno lako wamelishika. Kuna vitu viwili ili uwe rafiki ya Yesu, Yeshua. Kuna vitu viwili. Jina lako ulilonipa nimewapa, na neno lako wamelishika. Jina linakuja na mafundisho. Ndio maana jina la Yeshua limewajilieni na mafundisho. Jina la kwanza ni mtakatifu. Yesu anaitwa mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo na wewe unafaa kuitwa mtakatifu wa Yesu. Mtakatifu ni mtu aliyeushika utakatifu. Huwezi ukaushika utakatifu pasipo kuujua. Ni lazima ukaujue. Ndio maana jina lako nimewapa. Lazima kutakuja, kukikuja na uokovu, lazima kutakuja na jina jipya tu. Na kuna elimu nyuma ya jina hilo. Na neno lako amelishika. Siuombei ulimwengu bali na waombea hao. Haleluya. Siuombei ulimwengu bali na waombea hao. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu, mwana wa Mungu ambaye ni Mungu huwa hashughuliki na wanadamu.
Lakini wale walio ndani yake ndiyo anaowalinda. Akasema, Baba, nimewalinda ningalipo duniani naliwalinda. Wacha nikusomee kitabu cha Yohana 17. Naanzia hapa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, na Yeshua uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Tunajiuliza, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ni watu tofauti? Hapana, ni mtu mmoja tu. Lakini anasema Mungu wa pekee wa kweli haonekani. Huyu Mungu haonekani. Wapi wamesema haonekani? Ayubu anasema, behold, a spirit stood before me and it was formless. Ayubu anasema, behold, a spirit of the Lord, I saw the spirit of the Lord standing before me and it was formless. It was formless. Haikukuwa na umbo, maana ilikuwa bado haijachukua mwili katikati ya wanadamu. Siku za Ayubu anasema, nalimuona Mungu amesimama mbele zangu, lakini hakukuwa na umbo. Na hapa inasema ya kwamba nimekuuliza kati ya Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ni watu wawili tofauti? Hapana. Yesu ni tafsiri tu, lakini na Yeshua uliyemtuma. Mungu haonekani, Mungu ni roho. Kitabu cha Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Si umesikia vizuri? Mungu ni roho. Yohana 4:24. Mungu ni roho. Aya, Mungu ni roho. Aya, roho ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Soma sasa Yohana 6:63. Inasema mwili wangu haufai kitu. Yaani Yesu hafai kitu. Lakini maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Mwili wangu haufai kitu. Yaani Yesu hafai kitu. Lakini maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Yaani umbile la mwanadamu lile lililotembea Nazareti likahudhuria harusi ya Galilaya halifai kitu. Msilitazame hilo. Lakini maneno yanayotoka kinywani mwake ndiyo roho na ni uzima. Roho ni nini? Maandiko imetuambia Mungu ni roho. Kwa hiyo maneno niwaambiayo ndiyo Mungu na uzima. Tunajua mwenye dhambi ana uzima, ana mauti ndani yake. Mtakatifu ako na uzima ndani yake. Na maana uzima unatokana na utakatifu. Mauti yanatokana na dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema maneno niwaambiayo ni roho, ni Mungu na ni utakatifu. Kwa hiyo Yesu wa nje hafai kitu, lakini yule wa ndani. Yaani Yesu anasema umbile langu mnaloliona linavaa kanzu na joho, umbile hili ambalo limezaliwa na mwanamke Miriamu halifai kitu, lakini kilicho ndani yake anasema kwamba, lakini maneno yanatoka wapi? Nje ama ndani? Ndani. Na hayo maneno ni nini? Ni roho. Yaani ni Mungu anatoka ndani ya kinywa cha lile umbile, yule mtoto wa Miriamu aliyezaliwa akalelewa na Yusufu. Yaani Mungu anatoka ndani ya hiyo mdomo, hicho kinywa chake, akienda kwa wanadamu. Haleluya. Ndio maana Mungu wa pekee wa kweli ni maneno ya pekee ya kweli. Mungu wa pekee ni Roho Mtakatifu. Si ndio Mungu wa pekee? Maana maandiko amesema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwombeni Baba, naye atawaletea Roho Mtakatifu wa pekee, Roho Mtakatifu wa kweli, Roho Mtakatifu wa kweli. Huyo Roho Mtakatifu wa pekee wa kweli.
Na hapa Mungu wa pekee wa kweli, na anawaambia maneno yangu ndo Mungu. Maneno yangu ndo Mungu na ndio utakatifu. Injili hii ndio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndio hii injili. Nikiongea inakuingia, una Mungu sasa. Ukiwa na Mungu unaelekea paradiso. Ndio maana akasema jina lako, jina lako ndio hii hapa, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Jina lako ulilonipa nimewapa, na neno lako amelishika. Haleluya. Na bado ule mwili, Yesu akasema, Yeshua akasema, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hamna uzima wa milele ndani yenu. Nenda kasome kitabu, ni hapa pa Yohana, nataka nikusomee Yohana 6 tu hapo. Nataka nikusomee maneno yake mwana wa Adamu. 6:50 na ngapi? Naanzia 52 na 53. Basi Yeshua akawaambia. Nataka mtumie jina la Yeshua, sio Yesu. Basi Yeshua akawaambia, Yesu akawaambia, natumia Yesu kuwaelewesha tu watu. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nami nitamfufua inamaanisha nami kufufuliwa ni kutolewa kwenye miili ya dhambi, ndo unyakuo. Nami nitamnyakua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, nami nitamnyakua siku za mwisho. Ndo kumfufua. Sasa hivi tumekufa kwenye hii miili. Tumekufa kwenye hii miili ya dhambi. Lakini tutafufuliwa. Namaanisha tutatolewa kwenye miili hii. Ndio maana na siku ya mwisho nasema kwamba basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Inamaanisha nami nitamnyakua siku ya mwisho. Tutafufuliwa kutoka kwenye hii mili, tutatolewa kwenye mili ya damu na nyama, mili ya dhambi. Haleluya. Lakini lazima ule mwili wake na kuinywa damu yake. Damu yake ni Roho Mtakatifu, mwili wake ni neno la Mungu. Ndio maana na uzima wa milele ndio huu. Yohana 17:3. Wakujue wewe Mungu wa pekee, yani neno lako liwe ndani yao, na Yesu Kristo uliyemtuma. Inamaanisha na mwili, inamaanisha wakujue Mungu wa pekee. Nimekuambia ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Alafu na Yesu uliyemtuma. Yesu ni nani? Ni mwili. Kwa hiyo huu mwili nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu, Roho Mtakatifu. Wakujue wewe Roho, wewe Mungu wa pekee. Riko sika lambrisaya. Lori pai God mercy. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Lakini lazima kabla kumjua, na uzima wa milele ndio huu. Yaani ufalme wa mbinguni ndio huu. Duniani ufalme wa mbinguni sio makao. Ndio maana wamekuambia unakaa ndani yako. Hivi vitu viwili. Ndio maana Yesu alidungwa mkuki ubavuni msalabani. Alitoa damu na maji. Maji ni nini? Anasema mimi ndimi maji ya uzima. Mimi ndimi maji ya uzima. Anamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba wewe ungeniomba mimi maji ungebubujika ndani yako na chemi chemi ya maji ya uzima, hungeona kiu. Yaani angemeza kiu ya dhambi ndani yako. Anasema mimi ndimi maji ya uzima. Anadungwa, anatoa maji. Haleluya. Anadungwa, anatoa maji na damu. Damu ni Roho Mtakatifu. Mbona kwa ubavu tu asidungwe kifuani? Maana ubavu bibi harusi anafaa kutoka. Na huyu bibi harusi ndiye atanyakuliwa. Na huyu bibi harusi Adamu alilaruliwa akatoka Hawa. Yesu anararuliwa anatoka sisi.
Lakini sisi hatukutoka tu kwamba wanadamu, kulitoka viungo viwili vya kumwandaa bibi harusi. Hivi viungo Paulo anavijua. Paulo ni mtume ambaye ufahamu wa neno kwake ulikuwa mkubwa. Ndio maana Mungu akaruhusu aandike vitabu vingi vya maandiko matakatifu kwenye Agano Jipya. Mungu aliruhusu kwa sababu ufahamu wa Paulo ulikuwa mkubwa. Mpaka Petro anasema ndugu yetu Paulo aliyefunuliwa makubwa mengi. Paulo anasema katika Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili alisafishe kwa maji katika neno. Neno ni nini? Si ni mwili wake. Neno alifanyika mwili, tukakaa naye, nasi tukakaa pamoja naye. Akalisafisha kwa maji katika mwili. Na hayo maji Paulo alijua yalitoka ubavuni. Akamwaga damu kwa ajili ya kanisa, alisafishe kwa maji katika neno, ili ajiwekee kanisa lisilo na mawaa wala makunyanzi. Kanisa ni wewe. Alitoa hivyo vitu kumaanisha bibi harusi atakayetaka kukaa pamoja nami katika ufalme wa mbinguni, sio kwenda kanisani, sio kuombewa na manabii wenye upako, sio kuombewa na mitume wenye sijui kutabiri tabiri na sijui na wenye kutabiri asema Bwana. Ni kutumia hivyo vitu viwili utamwona Yesu Mnazareti. Akasema hapa lazima ule mwili wangu na kuinywa damu. Sasa hivi tuseme kwa mfano, natumia fumbo kufundisha. Mimi naamua kukula wewe. Nachukua mkono wako nauma. Nitaanza na kuuma nyama. Na tena siumi kiwepesi ati. Nitauma kwa nguvu ili meno yaingie ndani yatoe mnofu. Hiyo ndio bidii ndani ya uokovu. Lazima uwe na bidii ya kuomba. Kuomba ndio kuuma. Lazima uwe na bidii katika maombi na kusoma neno. Maombi ndio Roho Mtakatifu, sio kushanderize. Kitu ambacho hamjui, maombi ndio Roho Mtakatifu. Maombi ndio dalili kubwa una Roho Mtakatifu. Sio kwanza ho haleluya, ho ribikia, ho rikai, lokontai. Mpaka wengine wanaanza kudanganya sasa. Shandererere, mandarabobo, ribaganda ribazeri, haisaidii. Maombi ndio Roho Mtakatifu. Ukiomba leo haijatosha. Kumbuka uombapo leo tayari kuzimu amekuwa signalized. Kuna signal imetumwa ya kwamba kuna mtu anautafuta uso wa Mungu. Kuna signal imetumwa ya kwamba kuna mtu anautafuta uso wake yeye aliyemuumba, na jambo ambalo linachukiza Ibilisi. Hautamwona shetani akikujia ndotoni, utaziona dhambi zikikuwinda, maana dhambi ni watu kama sisi. Dhambi ni roho kama sisi, lakini hiyo roho inakaa ndani ya mtu na inatolewa kwa neno la Mungu. Maombi ndio Roho Mtakatifu. Lazima uume kwa nguvu, ndani kabisa, na unatoa kwa nguvu. Hiyo ndio bidii. Kabla ujazwe na Roho Mtakatifu, hiyo ndio bidii. Kwa hiyo ukiuma, nimeuma nyama, nitaanza kutafuna, nitatafuna polepole ama nitatafuna kwa nguvu kwa sababu ya hamu. Lazima uwe na hamu ya utakatifu. Watu wanaokoa watu vibaya. Wengine wanakuja wana hamu ya makarama sana, ya vipawa. Nataka nene kwa lugha, nitoe pepo, niamuru nini. Hivyo vitu vidogo sana katika ufalme wa mbinguni. Mimi hapa nilipo nina vipawa vyote ambavyo hata vingine yani hamjui wanadamu. Lakini na ulenga utakatifu tu peke yake. Hivyo vitu vingine havitakusaidia. Hivyo ni ukiwa mtakatifu tu wa juu sana, huhitaji kuomba kipawa. Kila mtu atakuwa anaona kanisani, sio kwamba kuanza ati nimeona nini, itasaidia nini? Haleluya. Kwa hiyo ukiula huo mwili lazima utafune kwa bidii na kwa nguvu. Damu zitaanza kutiririka.
Damu ya tiririka, damu ya Yesu, damu ya tiririka, hiyo damu, damu ya Kalivari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu ya Kalivari, hata sasa yatiririka, hata sasa yatiririka, hata sasa yatiririka. Maana yake ni nini? Unajua Roho Mtakatifu akimletea mtu wimbo inakuwaga na maana, sio kwa ajili ya kutufurahisha. Hata sasa yatiririka. Nadhani mtu aliyeimba wimbo huo alisikia tu sauti ya hiyo chorus katika roho. Hivyo ndio venye nyimbo zinapeana. Alisikia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu akiimba damu ya tiririka, damu ya Yesu, damu ya tiririka, hiyo damu, damu ya Kalivari, hata sasa yatiririka. Na akaamka kwenye usingizi. Hata sasa inatiririka. Yaani sasa haina muda. Sasa ni anytime. Hata tukifika 2030 bado ni sasa. 2035 bado ni sasa. Inamaanisha muda wowote ambao mtu atatubu dhambi, lazima damu ya Yesu ambaye ni Yeshua Mnazareti itiririke. Na inatiririka wakati huyo mtu anautafuna mwili wake na kuinywa damu yake. Hiyo ndio uokovu. Wokovu sio kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu, unitakase, unitakase, unisamee, unisamee dhambi zangu, dhambi zangu. Haleluya, umeokoka. Hujaokoka, mnafiki. Wokovu ni kuula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake. Mwili wake ni neno la Mungu, damu ni Roho Mtakatifu. Hauwezi anza kunyonya damu hapa juu. Lazima uume ndani kwanza. Lazima ukule neno la Mungu likushibe. Neno la utakatifu, injili ya ukombozi, agano jipya ikushibe. Kisha utafikia damu na unainyonya. Na ndo utaanza kulipuka kwa lugha. Hapo ndo utakuwa sasa unapewa kabila moja la mbinguni. Lugha ni kabila la mbinguni. Usidhani tunanena nena tu kwa sababu riko sidre hydra, kwa sababu tumehisi kunena. Kunena kunasukumwa na Roho Mtakatifu. Maana kinywa chako lazima kizoee. Hiyo ndio lugha yako ya mbinguni. Haleluya! Na sasa kuinywa na kula damu na kuinywa ndo utakuwa na uzima wa milele ndani yako. Biblia imekuambia vizuri, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Hata wao kusema uzima wa milele, walisema hamna uzima, yaani mmekufa, ninyi ni maiti. Na maana magonjwa yatakutesa duniani, na baada ya magonjwa jehanamu itakutesa. Lakini akasema hapa chini, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anao uzima wa milele. Kwa hiyo ndio hiyo uzima wa milele ndio huu, wakujue Baba Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, ambaye ni Yeshua yule Kristo Mnazareti. Kwa hiyo ukiula mwili, damu inaanza kutiririka. Hiyo damu ikitiririka itamvutia Yesu, maana Yesu anapenda damu yake. Baba, mimi siyatendi mapenzi yangu, bali nayatenda mapenzi ya Baba aliye ndani yangu. Mimi nampenda Baba, naye Baba anipenda. Baba ni nani? Roho Mtakatifu. Ni roho ya Yesu, ni roho ya Yeshua. Kwa hiyo roho ya Yeshua akiona hiyo damu ikitiririka kwenye mdomo wako, atajua huyu haangalii dunia. Kumbuka watu wakuone damu inatiririka mdomoni mwako, wengine watakuita shetani, si ndio? Saa ndo ukiokoka vizuri wataanza kukuita huko devil worshiper, wataanza kusema wewe ni shetani, maana damu ya Yesu inatiririka. Watakuita muuaji, watakuita mchawi, watakuita maneno yote, kwa sababu damu ya Yesu inatiririka kinywani mwako. Na ikitiririka hivyo, wengine watasema umepotea, maana wanaona umemuuma Yesu, Yaani ni kama umemuua Yesu. Maana mtu akila nyama yako si amekuangamiza? Umemuua Yesu, anasema amepotea, amepotea. Umemuua Yesu kwa sababu amemzoea Yesu mnafiki, Yesu wa ubatizo wa maji mengi. Amemzoea huyu Yesu ambaye ni kumuomba tu, hata hujui amesikia hajasikia, hajakujibu, haujui ako na haja hana haja, ako busy hayuko busy, you don't care. Wewe ni kusema tu naamini na kuomba amen. Amen ni yako peke yako. Mungu hayumo kwenye amen zenu hizo. Mungu anafuata masharti. Ukitaka niliwaambia Roho Mtakatifu anavutiwa. Hiyo damu ikitiririka baada ya kula mwili na kuinywa, damu yake inaanza kutiririka, Roho Mtakatifu anavutiwa. Kwa nini utumie tu mdomo? Yakobo anasema aulindaye ulimi ajilinda dhidi ya madhara yote. Ulimi unaweza kumtupa mtu jehanamu na kumuingiza Yerusalemu. Dhambi zinatokea ulimi. Kila ukiri ni tendo. Dhambi zinatokea mdomoni. Haleluya. Dhambi zinatokea mdomoni. Maandiko yanasema kiingiacho akimtii unajisi. Kitokacho. Kitokacho si ni maneno? Yes. Kiingiacho si ni chakula akikunajisi. Lakini kitokacho ni maneno yako. Maneno yako. Na ndio maana hiyo maneno lazima ukiambia Bwana nitie lijamu kinywani mwangu. Nitie lijamu. Inamaanisha ukila ile hiyo nyama, damu ikitiririka ndio kinywa chako kinasafishwa. Damu ya Yesu inatakasa, si ndio? Inatakasa huo mdomo na unakuja unaanza kuwa mtakatifu, unanena tu utakatifu. Utautakasaje mdomo? Kutakasa ni kusafisha. Kusafisha inapatikana wapi katika maandiko? Utapata kwenye kitabu cha Yohana 15:3, ninyi mmekuwa safi kwa maneno niliyowaambia, kwa maneno yangu mmekuwa wasafi. Inamaanisha kwa kuula huo mwili, hiyo damu inakutakasa na inamwagika na uchafu. Kwa hiyo inavutia Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu akikujilia usianze kuona bali unaanza kunena kwa lugha? Ni kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anadili na kinywa. Hivi macho hayakufanyi kutenda dhambi, masikio hayakufanyi kutenda dhambi, lakini mdomo wako, hivi ni vishawishi vya dhambi. Kishawishi si dhambi, bali ni mwanzo wa dhambi. Kishawishi si dhambi, bali kinazaa dhambi. Yaani namaanisha ukimwona mwanamke kahaba hujatenda dhambi. Lakini maandiko anasema amuonaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Inamaanisha amuonaye hajazini naye, lakini akimwona na kumtamani, na kumtamani. Amtazamaye mwanamke na kumtamani amezini naye. Amtazamaye hajazini naye, lakini na kumtamani amezini naye. Kwa hiyo macho anamtazama mwanamke kahaba, haumtamani, unapita, haujazini naye. Lakini yakimtazama jinsi alivyovaa, vimini vimeminya na ukamtamani, umezini naye. Ni kwa sababu macho ni kishawishi tu. Huwezi kumtamani pasipo kutumia mdomo. Utasema, ah, kweli ameumbwa vizuri. Si ni mdomo umesema? Mdomo ukisema hilo neno ameumbwa vizuri, linakuwa na uwezo juu ya mwili wako. Linaanza kukufanya kumtamani, kushiriki naye mapenzi. Haleluya! Apewe sifa Yeshua. Kwa hiyo maandiko lazima ukitafuna, Bwana nitie lijamu kinywani mwangu. Daudi akaomba lijamu. Ndio maana maandiko anasema iweni wapole, wapole, wapole kama njiwa, jasiri kama simba, lakini wapole kama njiwa. Inamaanisha kinywa chako sasa kinaunena utakatifu tu peke yake, na ni kutokana na kusoma neno la Mungu na kulisikiliza na kulizungumza. Hivyo utajiokoa na jehanamu. Maandiko anasema kila atakayenena neno lisilo na maana atatoa hesabu ya kila neno lililotoka. Kila mwanadamu, kila mwanadamu, wewe na mimi, kila mwanadamu atatoa hesabu ya maneno aliyoyanena yasiyo na maana siku ile ya hukumu. Inamaanisha maneno yako ndiyo matendo yako. Ndio maana Mungu akasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kumbuka, hata kama tunatenda dhambi, Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni tabia chafu tu zimeingizwa kwetu kutokana na mazungumzo kati ya Hawa na Shetani, kati ya nyoka na Adamu, na tabia ya asili ya mwanadamu. Lakini asilimia kubwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Uwe hujasoma umesoma, wewe ni Mungu kamili. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu akasema na kuwepo na mbingu, kukakuwepo. Wewe unasema mwaka huu nitazini. Utazini tu. Lazima pia uchukue hatua ya kiroho kumwomba Mungu rehema, niondolee neno hilo lisitimie. Haleluya. Naendelea na kile kitabu 17. Ningependa tumalize 17 kabisa. Naona muda unaenda kwa haraka, lakini ningependa. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nimekwambia ni vitu viwili tu, ni fumbo tu. Biblia isikufanya udhanie kuna Mungu wawili ama watatu. God is one. Trinity wote ni jehanamu. Yaani kama wewe unaomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe sio mali ya mbinguni. Utaingia jehanamu haraka upesi sana. Mungu ni mmoja tu. Ni kama wewe kusema wewe si una roho na mwili, wewe ni wawili. Wewe ni mtu mmoja, lakini si kuna mwili wa nje tunaouona, lakini si kuna wewe wa ndani. Ndio maana ukifa mwili unabakia tu umelala hapo, lakini tunasema Yusufu ametuaga. Inamaanisha Yusufu ana two identity. Identity ni nini? Ana utambulisho mbili, utambulisho mara mbili. Na maana Yusufu ni roho tena ni damu na nyama. Na ndivyo Mungu alivyofanyika. Mungu, maandiko anawaambia Mungu ana baba ana mama. Yesu anakuja anawaambia Yesu ni Mungu. Hakuna mwenye alikosea hapo. Yesu alizaliwa na mwanamke, lakini Mungu anasema ana baba ana mama. Mungu ni ile roho ya Yesu, lakini mwili ni wa Miriamu. Lakini huyu ni mtu mmoja. Ni kama wewe sasa hivi you have uko na nafsi na mwili, one person. Hakuna Mungu watatu. Don't lie yourself. Hayo maombi ya Trinity hayawezi kufika mbinguni. Aya, sikiliza kimakini hapa. Inasema mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Haleluya. Hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwa wahubiri wenu. Angalieni wahubiri wenu kama anajitukuza yeye ama anamtukuza yeye aliyemtuma kuhubiri. Ukiona washirika wako hivi, namshukuru Baba, namshukuru Baba. Baba, wewe ni mtumishi wa Baba, si Baba. Wewe ni mtumishi wa Baba, si Baba. Baba yenu ni mmoja. Wala msimuite mtu baba duniani. Wewe uko wapi wewe mtumishi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, wala msimuite mtu baba duniani. Baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Huyo pasta wako ako duniani ama ako mbinguni? Ako duniani. Maandiko yamesema wala msimuite mtu baba duniani. Swali ambalo jiulize, huyo pasta ambaye unamuita papa, baba duniani. Na maandiko yamesema msimuite mtu baba duniani, baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Wahubiri, inafaa Yesu Mnazareti, mtu wa Nazareti, mtu nabii, atukuzwe sana katika huduma yako kuliko wewe. Usianze kuitwa shujaa. Kweli moyo wa ushujaa wa nini? Wewe ni shujaa kwa nini? Si ungejihubiri, ungehubiri kwa jina lako, ungehubiri. Bwana Yusufu asifiwe. Watu wakuombe kama Mungu. Wacheni kuchukua utukufu wake yeye aliyewapeleka. Ninyi mnajigawana mimi na utukufu wangu. Imeandikwa, mimi sitashiriki na wanadamu utukufu wangu. Wewe unashiriki utukufu wangu kwako. Inamaanisha umeshalaaniwa.
Ndio maana nawaambia wahubiri wa leo wamelaaniwa wote. Ndio maana maisha yao ni ya uchungu na mateso. Wana mali lakini wana magonjwa, wana mashida, wana mauti. Ni kwa sababu wameugawana utukufu wa baba yao aliyewatuma, wakachukua utukufu wake. Wamekuwa mfano wa yule, wamekuwa mfano wa Yuda, mfano wa Petro. Mungu alimkemea Petro mara mingi, rudi nyuma yangu ewe shetani. Maana Petro alitaka kusulubiwa instead of Christ. Ndivyo mlivyo. Wewe kama unataka uitwe baba wa kiroho, unaweza kubali kusulubiwa leo, wakusulubisha walivyosulubisha Yesu kwa sababu ya dhambi na makosa ya waumini? Huwezi kukubali. Ni tamaa tu ya umaarufu, mali, utajiri na heshima, vitu vya kitambo kidogo. Mmesahau roho zenu zinaishi milele, mili yenu siyo ya milele. Mili yenu mnaweza mkajijua tu, sio kwamba mpaka Biblia ikuambie. Mwili wako unaendelea kuzoeka na kuchuja, inamaanisha ni temporal, ni kitu ambayo ni temporal. You are just in that flesh temporarily. Hallelujah. Mili yenu ni ya kufa tu. Maandiko yanasema mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya maisha haya ni kifo na hukumu. Lakini ninyi mnaishi kana kwamba mtakufa. Sasa ukishakuwa maarufu na kutukuzwa ukasikilizwa, roho yako itakuwa wapi? Na unazidi kuongeza miaka, ukiongeza mwaka ama siku ndio unaisongea kaburi, yani unasongea kuacha mwili huu na kuenda zangu. Mbona majivuno, mbona madharau, mwili wako na wangu utaenda mchangani. Mili yetu inaelekea makaburini. Lakini kuna wengine wamekuwa na ndoto, wanatumia muda mrefu sana kutafuta mandoto zao, wako na stress kwa sababu wanatafuta kuwa matajiri. Wengine wako na sijui wanafanya vitu vya ajabu kuliko kukumbuka miili yetu ni ya kitambo kidogo. Tajiri atakufa, maskini atakufa. Sote tuliumbiwa kuishi kwa kitambo kidogo. Maisha ya mwanadamu ni kama ua, yananyauka. Uwe tajiri utanyauka, uwe maskini utanyauka. Ni lazima kumkimbilia Mungu. Ni lazima kuisikia sauti ya Mungu. Anasema, tazama naja upesi, nabisha mlangoni. Kila atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake, nitakaa na kula pamoja naye. Lakini ninyi mnalia kwamba Mungu hawasaidii na mmeshindwa kufungua milango. Kwa nini mmelala usingizi wa dhambi? Dhambi haichagui kwamba unaenda kanisani au huendi. Dhambi inakutazama kama ni mtakatifu utaishinda. Ndio maana dhambi zimejaa makanisani. Dhambi za wazi tu. Kusuka ni dhambi, huhitaji kuhubiriwa. Kunyoa denge ni dhambi. Kuvaa nguo zipasazo mwanamume ni dhambi. Mnasahau ya kwamba hii miili ya kitambo kidogo imewapumbaza akili na kuwadanganya mtaishi milele. Ulikuwa mtoto, sasa hivi ni mtu mzima. Paulo anasema nalikuwa mtoto nalitenda mambo ya kitoto, sasa hivi ni mtu mzima natenda mambo ya kiuzima. Mkumbuke Mungu siku ya ujana wako. Ukija uzee, Mungu atakukumbuka. Utaifia imani. Wengine wanatafuta utajiri, wengine wanatafuta umaarufu, wengine wanatafuta kazi, wengine wanatafuta vitu gani, wengine wanatafuta magari, wengine wanatafuta maorofa. Lakini mmesahau maisha ya mwanadamu ni kama umande, kwa kitambo kidogo, asubuhi upo, mchana umenyauka. Maisha yenu yanaelekea wapi? Jiulize. Hata kama una ndoto, akili zako ziache kuutawala mwili wako, bali Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu atawale mwili wako. Msisahau kwamba matajiri wanakufa, maskini wanakufa. Mungu si maskini, Mungu si tajiri, Mungu ni mtakatifu. Haleluya! Mungu hayupo ndani ya manabii wala mitume Wala wachungaji wala wainjilisti. Mungu hayupo, Mungu yupo mbinguni. Maandiko yamesema ya kwamba baba yenu ni mmoja, yule wa mbinguni, sio wa ndani ya mhubiri. Don't believe them, they are after your soul. Usiwaamini, wanawinda roho yako. They are after your soul. Their father the devil, the conniving one, has lied to them and sent them. They are disguised in the angels of light. They imitate, yani wanafanana malaika wa nuru ili wakuvute ukidhania unaelekea nuruni, unaenda jehanamu. Jehanamu haukuumbiwa wewe. Kimbia hasira ya Mungu iliyojaa makanisani, asema Bwana wa majeshi. Naendelea. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Naliwaambia kazi ya Mungu sio kuhubiri. Kazi ya Mungu ni utakatifu, ni kutenda utakatifu. Ndio maana kwenye maandiko Mungu akawakejeli wachungaji. Akasema wengi watakuja wakisema tulitoa unabii kwa jina lako, wanaojiita manabii. Wengine watakuja, oh, tulihubiri kwa jina lako, wanaojiita wahubiri. Watakuja tuliponya kwa jina lako, mitume. Tuliponya magonjwa, tulitoa pepo kwa jina lako, mitume. Na akina nani watakuja? Lakini sikiliza majibu ya Yesu yule Mnazareti alivyosema. Aliwaambia, nitawaambia, tokeni kwangu enyi mliolaaniwa, enyi mtendao maovu. Watakuja tulitabiri, venye wanakutabiria tu mema. Watakuja ambaye mnamuita prophet wenu. Watakuja tumetoa pepo, the cripple walking. Watakuja the cripple walking, wengine tumetoa mapepo, wengine tumewahubiria watu kwa jina lako. Lakini sikiliza atakavyowajibu. Ondokeni kwangu enyi mtendao maovu, nendeni katika ziwa la moto aliloumbiwa shetani na malaika zake. Inamaanisha Mungu ajali na wahubiri. Hapa Yesu Kristo akisema mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye, hamaanishi ya kuhubiri. Yaani utakatifu. Kazi ni utakatifu. Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni utakatifu. Ukitenda utakatifu, Mungu anatukuzwa duniani, si ndio? Ndio maana maandiko yakasema na matendo yenu mema yaonekane mbele za wanadamu, wapate kumtukuza Mungu, wapate kumtukuza Mungu kwa ajili yenu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yenu mema yaonekane na nuru yenu iangaze mbele ya wanadamu, wapate kumtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yenu, na utakatifu wenu uangaze. Yaani lazima watu watakuona tu wewe ni mtakatifu ukianza kuwa mtakatifu wa kweli bila kujionyesha kwao. Utakatifu unaonekana tu kama jinsi Mungu anavyoonekana tu. Ameziumba mbingu na dunia, hakuna anayeweza kubisha, anaonekana tu. Mimi nimekutukuza duniani. Je, Mungu anatukuzwa kwa ajili ya maisha yako? Nuru yako imeangazia watu wakamtukuza Mungu? Sio kwenda kuinjilisha, ni maisha yako yamejihubiri, yamehubiria majirani. Nasema kwamba hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye, nimeufuata utakatifu kwa moyo mkubwa. Haleluya. Na sasa Baba unitukuze mimi. Sasa Mungu atakutukuza kwa kukuingisha Yerusalemu. Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Baba unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa pamoja nao kabla ulimwengu kuwako. Huyo ni mwana wa Adamu. Ninyi mnatukuzwa na Yesu kwa ule utukufu mliokuwa pamoja naye kabla ulimwengu kuwako. Utatukuzwa Kama umeimaliza kazi na umemtukuza Mungu duniani. Kama hujamtukuza Mungu, Mungu hatukuzwi kwa nyimbo. Anasema nyimbo zenu ni kelele mbele zangu. Mungu anatukuzwa kwa matendo ya utakatifu. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Umesikia hapa, jina lako nimewadhihirishia. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Umesikia jina lako, kumaanisha jina la Mungu dunia haijui mpaka idhihirishiwe. Na inadhihirishiwa kwa miujiza na mahubiri. Na neno lako amelishika. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, wakasadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Lazima usadiki mwana wa damu upate ukombozi. Na wote walio wangu ni wako, walio wako, utasoma hapo. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Wanaonisikiliza hapa ndio ambao nimepewa na Bwana. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Umesikia Mungu akulindi kwa neno lake, ni kwa jina lake alilompa mwana wa Adamu, ambalo ni Yeshua. Jina langu Yeshua ndilo litakalo walinda. Mnaomba kwa jina hilo, mnaabudu kwa jina hilo, nanyi mtaona utukufu wa Baba aliyenipeleka juu ya nyumba zenu na juu ya familia zenu. Inaendelea chini, utasoma ulimwengu umewachukia. Nadhania nitaendelea kuanzia 11 hapo. Kwa neema na rehema nitaendelea. Naona muda umeisha. Nitaendelea hapo 11. Jina lako ulilonipa nikawa watunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, bali yule mwana upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Ni kitabu kizuri, nenda kasome hapo. Na pia mimi mwenyewe nitatafuta muda kama nitajaliwa. Unajua nikiahidi somo, I don't know nitahubiri lini, lakini mpate kutukuzwa. Wema wa Mungu usiwaache watakatifu ninyi. Natamka baraka juu ya maisha yenu, natamka ufanisi, natamka amani, natamka utakatifu. Sasa hivi pokeeni utakatifu, pokeeni amani mioyoni mwenu, pokeeni furaha, pokeeni utulivu, pokeeni Roho Mtakatifu. Ishi kwa furaha ukisubiri siku ya Bwana iliyokaribia kuliko tulivyodhani. Amina. Tazama naja upesi kumlipa kila mtu kadiri na matendo yake. Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maranatha.